Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, siku ya Jumatatu katika oktava ya Noeli, tukiendelea kutafakari kuzaliwa kwa mkombozi wetu Yesu Kristo. Leo kwa namna ya pekee kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Stefano, shemasi na shahidi wa kwanza. Somo letu litatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 8 hadi ya 10 na aya ya 7 na sura ya 7 aya ya 54 hadi ya 60. Somo la Injili tutalipata kutoka Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 17 hadi ya 22. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwaambia mitume wake, jihadharini na wanadamu, maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayosema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Wazo kuu siku ya leo, uthabiti na uvumilivu ni gharama ya ufuasi wa Kristo. Biblia inaeleza wazi kuwa ili kuleta heshima na kuwafanya watu wawe na nidhamu katika jamii, lazima kuwepo na njia ya kudhibiti matendo mabaya. Mojawapo ya mbinu hizo za kudhibiti tabia mbaya ilikuwa ni kupigwa kwa mawe hadi kufa. Adhabu ya kifo ilikuwa inatolewa kwa watu waliopatikana na hatia ya mauaji, uzinzi, ubakaji, uvunjaji wa sheria ya Sabato kwa maana ya kufanya kazi, kwani Sabato kwa Wayahudi ilikuwa sikukuu kubwa. Ndugu msikilizaji, sasa swali linaibuka, kwa nini Stefano alipigwa mawe? Alifanya nini kati ya haya yaliyotajwa? Kimsingi hakuna kosa alilofanya Stefano linalodai adhabu ya kifo. Kwa kifupi, alionewa. Hii ni ndiyo gharama ya ufuasi, yaani kifo na madhulumu katika kanisa la mwanzo. Ujumbe mkuu kama nilivyotangulia kusema katika masomo ya leo ni gharama ya ufuasi. Kwa maneno mengine, kuwa mfuasi wa Yesu kunahitaji gharama kubwa. Sisi kama viumbe dhaifu hatuwezi kuwa wafuasi hodari watakaostahili magumu bila msaada wa Mungu. Yeye mwenyewe Yesu Kristo ndiye aliyetuita, ametuahidi kuwa nasi katika yote. Jibu lake ni rahisi sana, usiogope. Hii ni lugha nyepesi iliyobeba maana kubwa na ujumbe mpana sana. Yesu anatumia neno usiogope kama njia mojawapo ya kututuliza na kutufariji, kubaki daima imara hata tunapokabiliwa na kifo. Wapendwa taifa la Mungu, katika Injili Yesu anawaonya wafuasi wake kwamba kwa kumfuata kwao watachukiwa. Kuna gharama ya kulipa kwa kumfuata Yesu na yote anayoyasimamia. Labda ningejiuliza mwenyewe, je, mimi kama Mkristo, mfuasi wa Yesu, niko tayari kulipa gharama yoyote itakayopaswa kulipwa kwa ajili ya kutetea imani yangu na kumshuhudia Yesu? Mpendwa msikilizaji, sisi kama Wakristo, zaidi mno wa Katoliki, tunao wajibu mkubwa sana uliothibitishwa kwa sakramenti za kanisa, yaani ubatizo na nyinginezo. Hivyo tunadaiwa makubwa katika ufuasi. Yesu anatoa tahadhari kwa wale wote wanaopenda kumfuata kwa hiari. Aidha, anatoa vigezo na masharti ya kumfuata. Anaweka bayana Maumivu, mateso na mahangaiko yatakayoambatana na ufuasi. Lakini pamoja na yote hayo, anaahidi tuzo kwa yeyote mwenye kuvumilia magumu na maumivu yote katika safari nzima ya ufuasi. Anasema, lakini yule atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Hata katika kuvumilia kwetu, Yesu bado yuko nasi. Anatuhakikishia kwamba hata tukipelekwa mahakamani, barazani au kwingineko kwa ajili ya jina lake, tusihangaike wala kubabaika, kwa maana Roho Mtakatifu aliye mtetezi wetu anatusaidia katika kujitetea kwetu. Wapendwa taifa la Mungu, Mtakatifu Stefano katika kitabu cha Matendo ya Mitume ni mfano wa mfuasi aliyemshuhudia Yesu mpaka tone la mwisho. Amelipa gharama ya ufuasi kwa damu, yaani kwa kufa kishujaa. Kifo chake kinaambatana na msamaha. Bwana Yesu, usiwahesabie dhambi hii. Ni somo jipya katika maisha yetu ya sasa ambapo msamaha unakosekana. Stefano anadhihirisha upendo aliouonesha Kristo pale msalabani alipowasamehe watesi wake. Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Huku ndiko kumshuhudia Kristo kwa matendo. Hili liliwezekana kwa sababu ya uvumilivu. Mpendwa msikilizaji, neno uvumilivu ni neno ambalo linajitokeza katika Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Mtume Paulo katika waraka wake kwa Warumi anaandika, mateso huleta saburi, na saburi huleta uthabiti, na uthabiti huleta tumaini, na tumaini haliwezi kutuhadaa, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa mioyoni mwetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Hili ni dhana hiyo hiyo ya uvumilivu katika maisha yetu ya sasa, ndugu msikilizaji, hasa katika nchi yetu na jamii zetu kwa ujumla. Hatutofautiani sana na Wayahudi wa enzi za Stefano. Ile kiu ya kumshuhudia Kristo imepungua sana na pengine haipo kabisa. Tunapaswa kumwomba Mungu atujalie kiu hiyo, kumshuhudia Kristo katika maisha ya kawaida na mazingira ya kila siku. Sio lazima kumwaga damu kama Stefano, bali tunapaswa kuyaishi mashauri ya Injili. Tuongozwe na maneno ya Mtakatifu Teresa wa Avila: uvumilivu hutupatia kila kitu, usiache chochote kiwasumbue, usiogope chochote, mambo yote yanapita, Mungu habadiliki. Uvumilivu wa subira hupata mambo yote, na Mungu peke yake anatosha. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu nami Frate Melchiori Mayo kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu. Ninasoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.